Mtu mmoja alisimama kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya istitaa ya kuweza kwenda Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni ile kupata tu azabu wa rahila, kupata kile ambacho zadu ni maandalizi mazuri ambayo unayoyaandaa wewe wakati unaenda Maka. Sio uende Maka kidaruweshi tu, hapana. Kwanza kuna maandalizi nyumbani, wawe sawa, chakula nini, mashallah, kuwepo kwako wewe au kutokuwepo kwako wewe kuwe sawa sawa na kuwepo, ukosekane wewe tu basi, lakini sio utoke umemwacha mama ndani ya nyumba, mama fulani anaanza kuomba, bwana shemeji, wewe hujui kama jamaa kenda Maka alituacha hivi hivi. Sio hija hii, azabu wa rahila, ile sio hija. Kwanza uwache ujue kwamba sasa naenda Maka siku 20 na nitakaa kule Maka, chakula nyumbani lazima ule mzigo ubaki pale, kama wanavyosema watoto wa mjini, ule mzigo uache pale, kama ni 200,000 300,000 umwachie. Hata wakija kutembea chai ipatikane, sambusa kidogo isipatikane, sijui kitu gani kipatikane. Hata sema mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amrudishe salama huyu bwana. Sio watu watoke wanaona sasa kenda kuhiji hija gani? Adhabu wa raha. Ipatikane kitu ambacho kinaitwa matumizi, maandalizi yaliyokuwa sawa, warahila, na tiketi yako ambayo ya kwenda Maka ipatikane. Ipatikane ile tiketi kwamba umeshapata tiketi tayari, lakini andao lenyewe liwe andao safi, liwe andao nzuri. Sasa ndio unaenda Maka, ndio unaambiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakaye kwenda Maka kwenda kuhiji, falam yarfath walam yafsuk, hakufanya mambo ya fuska, mambo ya kutongozana, alafu hakufanya alhamdulillah rabbil alamin. Na Maka mashaallah, ukishaingia ile nyumba ameshasema amina, ni yenye amani, yenye usalama, iliyokuwa nzuri. Wallahi subhanallah, nyumba ambayo anasali mwanaume na mwanamke pamoja katika ule msikiti, wala huna hisia ya kujua huyu ni mwanamke wala ni wote mko sawa. Nyumba pekee ambayo mwanaume na mwanamke wanaswali pamoja, hakuna kusema rudi nyuma wala nenda mbele. Wote mko sehemu moja tu, mnainama mnainuka, wala huhisi. Nyumba ya pekee hiyo, nyumba ni nyumba ya pekee. Utapata wapi nyumba ya namna hiyo tena? Hiyo ndio neema katika neema za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.